Moja kati ya taarifa ya kiburudani inayoendelea kurindima sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii especially Tanzania pamoja na DRC Congo ni kuhusiana na hii taarifa ya msanii kutoka Congo Saporoguano. Of course kuna taarifa ambazo zime kwenye mitandao ya kijamii tangu siku ya jana na leo pia zikimuhusanisha kwamba ameshusha wimbo unaitwa Ubuyu, wimbo wa King Kiba, Ali Saleh Kiba kutoka Plus 255 Bongo Tanzania, na inasemekana kama yeye akaunti yake ndio imeweza kushusha wimbo huu, kwa sababu ukiingia sasa hivi ukitazama kama ambavyo unatazama kwenye video yako hapo, kisachi official video ya ngoma hii ya Alikiba Ubuyu haipo kabisa, na inaonekana ambaye ameishusha au akaunti ambayo imeshusha ni huyu hapa jamaa anaitwa Saporoguano, ambao yeye mpaka sasa hivi amekwisha kanusha kuhusika na kushusha video ya wimbo mpya wa Alikiba ambao unaitwa Ubuyu kwenye mtandao wa YouTube. Na hii ni kwa madai tu ya hakimiliki na kusema kuwa yeye anahisi kuna mtu ambaye anatumia jina lake kumchafua. Lakini pia tukirejelea back in the days hivi, kwa miezi kadhaa imeweza kupita tangu bana ili jina tumelisikia tena Tanzania, ambao pia huyu hapa mwamba bana kutoka Kongo alishusha ngoma ya Enjoy ya JUX pamoja na Diamond Platnumz. Na kuhusiana kwa kushusha wimbo wa JUX pamoja na Diamond Platnumz, of course huyu hapa msanii bana Saporoguano amefunguka na kusema kweli ile ngoma ya JUX pamoja na Diamond Platnumz alihusika kuishusha kwa sababu kuna namna fulani hivi kufanana kwa ngoma yake ambayo pia aliwahi kuitoa. Lakini kwa upande wa hii hapa ngoma ya Ubuyu ya Alikiba anasema hahusiki, lakini kuna mwana ni kama vile anatumia jina la huyu msanii kutoka Kongo ili kuweza kumchafua, kwa sababu tayari hiyo ngoma ya Ubuyu inaonekana kama copyright claim yake inajaribu kufanana na ngoma ambayo amefanya na msanii wa Tanzania anaitwa Aslay, na sasa hivi inaendelea kufanya vizuri. So kuna namna fulani hivi kama yanaamini kuna wana wameingia pale katikati na kumtengenezea ili kuweza kumchafulia jina, lakini mpaka sasa hivi Alikiba hajajaribu kuzungumzia wala management ya Alikiba mwenyewe haijajaribu kuzungumzia chochote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Of course kwa upande wa huyu msanii kutoka Kongo bana, yeye amejaribu kufunguka kupitia Insta story yake akasema, mimi sihusiki na kufuta wimbo wa Alikiba, mimi namuheshimu sana brother, najua kuna mchezo umechezwa tu na watu wabaya kuniharibia kwa kutumia akaunti feki. Umeona? Lakini pia wataalam ambao wanahusika na mambo ya kimitandao na wenyewe wanathibitisha pia bana, unaweza ukatumia akaunti feki kuripoti wimbo au kazi ya mtu fulani, na mwisho wa siku ile kazi ikashushwa, ili YouTube sasa waanze kufanya check up kwa ajili ya kuthibitisha kwamba ile ngoma yule aliyopandisha kwenye akaunti husika, je, ni kweli ni ya kwake au amekopi? That's why ina copyright claim kutoka kwa yule muhusika ambaye ameripoti akaunti ile. Hao ni wataalamu wa mitandao, lakini sisi sote tunaendelea kusikilizia, tunasubiri tuone, je, hii ngoma itarudi, kwa sababu kuna baadhi ya accounts pia ambazo zilikuwa zimeshakwisha download video hiyo, wameanza kuzipandisha kwenye YouTube za kwao, YouTube channel zao. Sasa ikija tena ikapandishwa hii ngoma ya YouTube kwa time nyingine, sijui itakuja kuwaje au tutakuja kusikia nini, tutaendelea kufuatilia kipi au tutajua kipi baada ya hii ngoma kupandishwa. So tunaendelea kusikilizia, lakini kwa upande wa Alikiba kama ambavyo nimetangulia kusema hajazungumza chochote, na ukiingia kwenye YouTube channel ya King Kiba mpaka sasa hivi naona tu tayari kuna Alikiba Ubuyu, hii ni karaoke version, lakini pia ya pili ile naiona kuna Alikiba Ubuyu official lyrics audio, lakini pia naona Alikiba Ubuyu teaser ambayo yenyewe ilipostiwa wiki mbili zimeweza kupita na ina zaidi ya watazamaji 230,000 mpaka hivi ambavyo tunazungumza, na ina dakika 1 kama na sekunde 2. Hizi zingine zilizobaki ni Ubuyu official lyrics audio na Ubuyu karaoke version, lakini ile official video hatujaiona, haipo kwa sababu tayari imeshashushwa na inayosemekana aliyeshusha ni huyu msanii kutoka DRC Congo. Yo, kwa maoni yote niachie hapo chini kwenye comment section bana. Mimi naitwa Moni himself Mvuva Burudani. Asante kwa kusubscribe my YouTube channel. Tukutane kwenye taarifa zingine.